Huyu ni ndugu Msafiri. Amekuwa akionekana kwenye mitandao ya kijamii kwa hizi siku mbili toka jana mpaka leo, na inavyosemekana yeye ni rafiki wa karibu zaidi, alikuwa ni rafiki wa karibu zaidi na marehemu Mandojo. Kwa zaidi ya miaka 20 wamekuwa na urafiki na ushikaji kama ndugu vile. Kwa hiyo yeye ndiye mtu wa pekee ambaye amekuwa akieleza au kutoa habari kuhusiana na kifo cha ndugu yetu Mandojo. Sasa nimejaribu kukutana naye hapa tupige naye story walau atupe details nini na nini kiliendelea, lakini pia Mandojo alikuwa yuko wapi mpaka umauti unamfika, na so far sasa hivi ratiba zikoje, kwa sababu amekuwa akifahamu mambo mengi sana. Inakuwaje bro?
Poa poa, ni aje kaka?
Mzima?
Ah, niko fresh kabisa.
Mimi ninakutambua kama Msafiri, naelewa vizuri, na huenda watu wengine wanakutambua kama Msafiri kwa kuweza kujitambulisha kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah.
Umetrend sana kuanzia jana mpaka leo. Unaweza ukazungumziaje urafiki wa wewe na marehemu Mandojo toka mnajuana mpaka hii leo?
Mandojo ni brother, lakini pia mimi mwenyewe pia nafanya muziki muda mrefu, lakini pia tumekuwa tukifanya biashara, kwa hiyo ni mshikaji wangu, na tena imetokea kuja kukaa sehemu moja ambayo tumekuwa majirani.
Oh yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo ni zaidi ya mshikaji, mambo mengi tunafanya na yeye.
Okay.
Na hata Dodoma wakiniona sehemu, ukimwona yeye umeniona mimi, ukiniona mimi umemwona yeye.
Oh yeah, zungumza kwenye mic kidogo tukusikie.
Yeah.
Natamani kujua urafiki wenu ulianzia wapi?
Urafiki ulianza kupitia mziki tu, ilikuwa kwenye mambo ya kurekodi, zani ilikuwa kwa Enrico muda mrefu sana, kati ya 2001 na 2 hivi.
Oh yeah. Okay.
Yeah.
Hili eneo ambapo tumekaa hapa panaitwaje?
Hapa panaitwa Ndachi.
Ndachi. Okay. Mara ya kwanza watu walisema msiba utakuwa Nzuguni, na sisi tulijiandaa wakati tunatoka Dar tukijua moja kwa moja tutafikia Nzuguni, lakini wakati tuko safarini pale pale katikati ukatuambia msiba umehama kutoka Nzuguni na umekuja hapa Ndachi.
Yeah.
Kwa nini?
Mimi kama rafiki yake, kwanza mtambue kwamba mimi nasema kama rafiki yake na sio msemaji wa familia, lakini jana baada ya tukio zima tukarudi pale nyumbani, kikao kidogo kikafanyika cha ndugu pale, wakawa wameamua kwamba tuje huko ambako ni kwa ndugu yake pia kakake wa baba mdogo baba mkubwa.
Oh yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo lakini Nzuguni kule ambako ndo tulikuwa tunaishi naye mtaani, kule alikuwa anaishi amepanga, akiwa anaishi na mke wake maeneo ya karibu na kazina kwa mke wake, sababu mke wake ni mwalimu wa chuo hicho ambacho ni jirani kama nyumba ya tatu kutoka chuoni.
Oh yeah. Ah, okay. Kwa hiyo familia imeamua msiba ukawe hapa.
Yeah.
Okay, sawa, vizuri sana. Nashukuru. Nafikiri wewe ambaye sasa hivi unafuatilia The Throne, unasikiliza Crown FM, umemsikiliza vizuri kabisa ndugu Msafiri. Kwa nini msiba haujafanyika kule Nzuguni na familia imeamua kuja kuleta msiba kuwa hapa Ndachi? Tuko na ndugu Msafiri. Msafiri, kiu ya watu wengi sasa hivi Tanzania nzima na East Africa kiujumla ni kutaka kujua nini ukweli halisi wa nini kilichotokea mpaka Mandojo anafariki dunia.
Yeah.
Wewe alikuwa ni rafiki yako, umekuwa naye kwa muda mrefu, maybe unaelewa details nyingi kuhusiana na Mandojo. Walau kwa uchache, ni nini kilichotokea mpaka kikapelekea umauti kwa Mandojo?
Historia fupi tu ya kutoka majuzi, Mandojo alitoka nyumbani, alinipigia simu mke wake. Mke wake yeye sasa alinipigia simu kwa sababu amekuwaga akinishirikisha mambo mengi ya familia ambayo naenda kuwasaidia na mengine na mimi nawashirikisha familia yangu, anakuja kunisaidia. Sasa juzi mke wake alinipigia simu saa 3 asubuhi. Akaambia, shemeji, ndugu yako amefika huko kwako? Naona. Nikamwambia hapana, kwani imekuwaje?
Okay.
Kuna shida? Akaniambia ametoka hapa katika mazingira ambayo sio salama. Nikamwambia kuna ugomvi? Akasema hapana, ila tu ametoka hapa, mimi namkataza kama unavyojua mimi namkatazaga anywe pombe. Sasa ametoka hapa kama sitofahamu fulani, akasema yeye anaenda kanisani kutubu. Lakini sasa cha ajabu ameacha na simu hapa, naona ametoka, sielewi yuko wapi. Kwa hiyo kwako hayupo? Nikamwambia mimi kwangu hajafika, ila kama akifika naona nitakwambia. Yeah. Baada ya hapo tukaendelea kuwasiliana hiyo kutwa nzima, hakutokea wala sikumuona. Na mimi nikaendelea kumpigia, bana ndugu yangu amerudi, akaniambia hajarudi. Ndugu yangu amerudi, hajarudi. Bana huko yeye hajaja. Tukaendelea kuwasiliana mpaka siku ikaisha hiyo juzi.
Okay.
Naona? Jana asubuhi sasa ndo naamka tu nikakuta missed call ya kakake sasa.
Oh, yeah.
Chris, yule kakake RPC wa Mtwara amenitafuta, nikampigia. Baada ya kumpigia akaniambia, bwana naomba unisaidie jambo moja, wasiliana na Mama Mika, amenitumia klipu moja ikionyesha Dojo anapigwa halafu wanamuita mwizi.
Hebu chapu hapa sasa hivi wasiliana naye. Nikasema sawa blaza. Nikakata kweli simu yake, nikampigia shemeji. Baada ya kumpigia akamwambia hii clip mimi nimemtumia, mimi nimetumiwa na group fulani hivi wa UDOM. Hii clip wanasema huyu jamani mwizi, kuangalia hivi ni Dojo.
Okay.
Tunafanyaje shemeji? Nikasema sasa hapa cha kufanya twende kituo kidogo hapo 88. Naona ambako sasa hivi tunatoka huko Nzuguni ambacho kituo chetu ni 88 police post pale.
Yeah.
Tukatoka kweli tukamwambia bana tukutane huko sababu mimi natoka mtaa jirani na yenyewe jirani hapo. Tukatoka tukakutana pale 88. Baada ya kukutana pale tukaingia kituoni tukatoa maelezo, wakasema bana hapa huyo mtu hayupo, anaitwa nani? Akasema anaitwa Joseph Francis Michael. Akasema hapa hayupo, ila kuna kijana mmoja hivi ameletwa naye amepigwa, ni DJ, labda ingia ndani kama unaweza kumtambua. Shemeji akabaki nje, mimi nikaingia ndani kwenda nikamkuta kijana ambaye sio ndugu yetu sisi. Naona tukasema hapana, huyu sio mwenyewe. Akasema sasa hapa cha kufanya nendeni wapi? Central. Tuko mimi na shemeji yangu ambaye mke wa Dojo.
So, yeah.
Tukawa tushapewa RB pale, tukatoka. Kutoka tukafika sehemu moja panaitwa St. Gaspar, tukakutana na dada mmoja hivi ambaye ni rafiki yake ambaye ndo alimrushia hiyo clip mke wa Dojo. Tukaongozana wote, alikuwa na gari, tukaingia wote kwenye gari yake.
Wakati huo ilikuwa saa ngapi hiyo?
Hiyo mida ya saa 4 sasa napoenda.
Usiku.
Asubuhi jana.
Asubuhi, okay.
Asubuhi jana sasa baada ya juzi ile kutoonekana, jana sasa ndo tumepata hii clip. Tukaenda kule kituo cha polisi Central hapa, kituo kikuu Dodoma. Baada ya kwenda pale tukakutana na ndugu mwingine ambaye simfahamu mimi, lakini alisema yeye ni ndugu yake, huyo ni mtoto wa baba mdogo baba mkubwa. Naona? Baada ya hapo kukutana naye akaingia ndani kwa sababu yeye alijitambulisha pia, anasema ni traffic na anafanyia kazi hapo hapo Central. Kwa hiyo baada ya kwenda pale tukaingia ndani tukamkuta kweli ndugu yetu, akatuonesha hivyo. Baada ya kufungua hivi mlango tukamkuta amelala chali, amevaa boxer peke yake, naona, lakini akiwa na majeraha. Alikuwa amefungwa kamba mguuni, mguu wa kushoto amefungwa kamba na mguu wa kulia, afu damu zinamvuja, na alikuwa na mikwaruzo nini usoni na mkononi. Kuangalia hali yake hivi, wale kuna afande akasema, da, mbona huyu mtu amebadilika mara ghafla hivi? Unajua amekuja huyu, akaanza kutuelezea sasa. Amekuja hapa ameshuka mwenyewe kwenye gari na ameingia ndani hapa. Mbona amebadilika ghafla? Akasema basi mpelekeni wapi? Hospitali. Hospitali ya mkoa. Hospitali ya mkoa haiko mbali, ni kama mita 100 au 150 kutoka Central ilipo. Kwa hiyo tukamtoa pale kweli, tukampakia tena kwenye hiyo gari ya dada ambayo tukawa sasa tuko mimi, mke wa Mandojo, Mama Mika, alafu yupo huyo ndugu yake mwingine ambaye tulimkuta na huyo dada wa gari. Tukawa tumempakata nyuma mimi na huyo ndugu yake mwingine.
Oh, yeah.
Naona. Baada ya kufika General pale hospital, wakasema huyu mtu aliletwa hapa. Naona akasema anajisikia maumivu, aliletwa na polisi, tukamchoma sindano ya maumivu. Imekuwaje tena, mbona amekuja amebadilika? Tukasema sisi hatujui na sisi ndo tumepata hii taarifa sasa hivi tumemfuata hivi. Wakati wakiendelea kutoa matibabu pale kama dakika 5, dokta akarudi akatuambia bana, ndugu yenu ameshafanyaje?
Oh, yeah.
Ameshafariki. Ndio nikaanza kutoa taarifa kwa ndugu, jamaa na marafiki wengine. Lakini mimi ndo nilikuwepo na ukweli wenyewe ndo huo na ndo iko hivyo hivyo, hakuna cha kupindisha, lakini ndugu yetu ndo umauti umemfika kwa stereo.
I say, pole sana, pole pole wa Tanzania wote.
Asante.
Dula na Lesa, mnanisikiliza kwa uzuri?
Hakika tumekuwa kama tumeduaa ama tumekuwa watulivu sana kusikiliza nini kimetokea, maana sisi pia tunatamani kujua kitu gani kimetokea, na tunamshukuru sana kaka yetu hapo kwa kutupa maelezo ya kina ya lile ambalo limetokea. Lakini kwa mimi nitajaribu kuuliza kwani nilitegemea ama nilidhani utafika nyumbani pale kwenye msiba kabisa. Imekuwaje? Nazungumza pembeni, kuna taarifa nyingine nazisikia ambazo sidhani kama ziko sawa, ama unaweza ukatueleza zaidi?
Yeah. Of course lazima tutafika kwa sababu hapa tulipo na msiba ulipo ni niseme ni kama hatua 10 tu kutoka hapa, yani ukitembea kwa miguu. Kwa hiyo tunaona tu nyumba ambapo msiba upo na tunafika pale kwa ajili ya kupata more details. Lakini tuko na ndugu yetu hapa na lengo la kumuita hapa pia kuweza kukaa naye ni kwa sababu pia kuna sintofahamu ambayo ilitokea ya taarifa. Kuna taarifa ambayo anaizungumza yeye ambayo ndo mtu aliyokuwa naye, lakini pia kuna taarifa inazungumzwa na watu wengine kwamba ndo taarifa sahihi. Sasa kwa sababu yeye alikuwepo naye na tukataka kuona tusilete hiyo contradiction, lazima pia tufanye na watu mbalimbali kidogo, lakini tunasogea hapo ili kuweza kupata uhakika wa taarifa zaidi, kujua ukweli ni upi mpaka umauti unamfikia Mandojo. Na hapo hapo kwenye hilo swali lako Dula, ndio nataka nimkumbushe ndugu yetu Bwana Msafiri hapa, kuna taarifa zimezagaa zinasema kwamba Mandojo alikuwa na tatizo la afya ya akili. Hii taarifa ndio imeleta sintofahamu. Je, kuna ukweli wowote, na kama ukweli upo, upoje?
Tatizo la afya ya akili, Mandojo alikuwa akitumia pombe, inamtokea tatizo ya kuchanganyikiwa. Na hiyo nimekuwa, au wengine wanaongea, mimi ndo nimekuwa nikipigiwa simu mpaka saa 8 usiku na ndugu zake. Hata huyo kaka anayekuja huyo kutoka huko Mtwara, sawa, anafahamu hilo, amekuwa akinipigia simu mara nyingi, bwana ndugu yako ameleta shida pale, nenda mfanye hivi na hivi na hivi, mpeni huduma hii na hii na hii. Sio mara moja, sio mara mbili, imekuwa ikitokea. Kwa hiyo kwa sababu ndugu yetu alikuwa na tatizo hilo, na swala sio la kuficha ili dunia na Tanzania pia ijue, na ndio maana mimi naongea ukweli. Mtu mwingine ambaye anataka nipindishe, sasa mimi siwezi kukariri uongo. Ukweli na usema ndo naweza nikausema sehemu yote, na ndio maana hata jana nimesema hivyo nikiwa pia hata kwa RCO, na imesaidia paka kupatikana mambo mengine, na paka hilo tukio lilikofanyika tumeweza kupata, na yani mambo mengine mengi ambayo kwa sababu ya ukweli imesaidia vitu vingine vishaanza kuonekana.
Oh, yeah.
Yeah.
Unadhani kwa nini sasa watu wengine au walio kwenye familia au marafiki hawataki wewe ulizungumza hilo swala la kwamba alikuwa na matatizo ya afya ya akili?
Wataki kwa sababu gani? Pia hata hiyo kero ambayo nilikuwa naipata mimi. Hawa watu wengine wanakuja hapa sasa hivi wanajifanya kama wazungumzaji, lakini mtu ambaye alikuwa anapata tabu, hata ukitoka hapa ukaenda hiyo sehemu Nzuguni, sawa? Ukaenda sehemu hiyo Nzuguni, ukaenda huko kanisani, ukatembea sehemu, ukahoji watu zaidi hata ya 100, watakwambia mimi ambacho kilikuwa kinatokea. Wao wananipigia simu saa nyingine tu wananipigia, ni ndugu baki bana, rafiki yako yuko sehemu fulani hivi, imekuwa hivi na hivi na hivi, lakini akinywa pombe, akiwa hajanywa pombe kuna yani yuko sawa kabisa. Kwa hiyo yani sio mimi tu, unaweza kuhoji hata kwa watu wengine wengi wakakudhibitishia hilo ninalosema.
Oh.
Kwa hiyo imebidi tuseme hili kwa sababu imekuwa yani ndo chanzo hata kutoka hivyo.
Okay.
Na ndo maana hata polisi hapo pia kitu kingine ambacho hamjui. Polisi tulivyoenda tumekuta ameandika jina Rashidi. Unaona kwamba sio jina lake kabisa, ameandika Rashidi sio Joseph, kuonesha mtu huyu ambaye hakuwa sawa.
Ah, sio jina lake kwamba. Okay.
Na hata hiyo clip ambayo tumewakabidhi polisi, naona nadhani kama ukienda kwa RCO utaiona, hajizungumzi, yani unaona kabisa mtu ambaye hakuwa sawa. Sasa kwa hiyo kama hakuwa sawa, na ndio maana mambo mengine yameendelea.
Okay, sawa. Bana, nafikiri Dula na Lesa na Watanzania wote mmesikiliza vizuri, na ndio maana yetu kidogo ya kusogea kidogo pembeni kidogo kwenye msiba unapotokea, alafu tupige story mbili tatu, na tutafika msibani na mtaona kile ambacho mnatakiwa kuweza kukiona. Msafiri, wakati tunamaliza, tayari video ilitoka wakati Mandojo anapigwa, walinzi inasemekana ndio waliompiga wapo.
Naam.
Wamefanywa nini? Kanisa ambalo wanasema amepigiwa pale, kuna utaratibu gani umefanyika kama familia na kwenye ngazi za serikali? Lakini pia tunaambiwa sijui kuna vitu vingine ambavyo vimetokea. Kuna mashuhuda wa hapa na pale, watu ambao wametoa ushahidi wa kwamba huyu mtu kweli ameonekana akipigwa. Nini kinaendelea so far mpaka sasa hivi?
Mimi ambacho nimeshiriki, mimi naongea kama rafiki. Nadhani taarifa ndugu anaweza kaiedit au anaweza kaana hiyo taarifa nyingine, lakini mimi nayoongea hii hapa, kwanza hata wanavyoniambia hivyo, sio wanataka wapindishe habari nyingine, inanikosea sana, na maana naumia zaidi yani, unaelewa sio?
Don't cry. Ni kitu cha kawaida, pole sana. Yanatokea, Mwenyezi Mungu kayaumba.
Baada ya hapo, kwa sababu mimi nimezaliwa ule mtaa, nilienda baada ya kuiangalia clip nikaona hii kanisa lenye udongo huu na kanisa la Roma lenye walinzi, ni kanisa gani? Kweli nikazunguka, naona kuzunguka nikawashirikisha na rafiki zangu, sababu watu wengi sana walipata hasira, walitaka wajichukulie hata sheria mkononi. Nikasema hapana, hapa tujue kwanza kanisa lenyewe ni wapi. Kwa hiyo baadaye nikaenda kanisa moja hivi, tukakuta kanisa hilo halina fence kwa sababu lina walinzi na lina fence ya nini ya waya senyenge. Unaona? Sasa baada ya kufika hapo tukakuta watu ambao nawafahamu kwa sababu ni mtaani kwangu, yani tukio limetokea mtaani kwangu.
Oh, yeah.
Unaona? Kufika pale kwanza kuwauliza ndugu, kaambia bana, leo asubuhi kuna tukio lolote hapa ambalo limetokea hapa, nasikia kuna mwizi. Ndio watu sababu tu baada ya kutoka mochwari huko tulirudi saa 11 sisi ndio tumeenda pale. Wakasema yeye kuna mtu amepigwa pale, lakini baadaye tumekuja kusikia kama ni Mandojo. Unaona? Baada ya kupata zile taarifa na nimeridhisha kwamba ndio kanisa lile lile, mimi nilichofanya nilimpigia kaka yake. Kaka yake ambaye ni Chris. Nikamwambia bana blaza, nishapata na hii parokia yenyewe ambayo ndo hapa wanasema tukio kweli amepigwa hapa, lakini hatujui aliyempiga. Akasema na kuunganisha na RCO wa hapo Dodoma, halafu umpe ushirikiano mdogo wangu.
Nikasema sawa, yani nitatoa ushirikiano wa 100%. Na ni kweli baadaye kidogo RCO akanipigia simu kama bwana, mimi ni RCO Dodoma hapa, nimepewa namba yako na Chris kaka yake na Mandojo, tunaweza tukakupataje? Nikasema mimi niko msibani. Kweli wakaja nikawaelekeza paka msibani, wakati huo tuko Nzuguni jana hiyo jioni.
Okay.
Wakaja paka pale nikawaelekeza, wakaenda kufanya uchunguzi wao, wakaenda kuhoji pale, wakaenda kuhoji maparoko wa pale, wakaongea nao. Kwa hiyo taarifa nyingine za kipolisi zikawa wameshazichukua, lakini mimi nikawa nimeshiriki kwa namna hiyo na tukajua tayari kwamba kanisa ni hili. Kwa hiyo baadaye na mimi niliweza kumhoji RCO, akasema taratibu nyingine zishachukuliwa na mtuhumiwa mmoja ameshakamatwa. Kwa sababu mimi ndo niwapa ushirikiano na mimi ilikuwa ni haki pia nipate taarifa.
Oh yeah.
Kwa hiyo ikawa hivyo.
Safi sana. Bana Dula na Lesa, nafikiri mmemwelewa vizuri ndugu Msafiri.
Tumemwelewa vizuri sana na mimi pia nimpe pole Msafiri kwa yale ambayo ameyapitia, na najua namna ambavyo anajisikia.
Bana, unapewa pole.
Na asante, pole wote.
Yes, namna ambavyo anajisikia. Kama unaweza ukamfanya namna anisikie na iweze kumwambia kitu kidogo. Nataka nizungumze naye kidogo. Msafiri amefanya kazi kubwa na nzuri sana.
Aha, okay.
Kwanza ni wamekuwa na urafiki wa muda mrefu na Mandojo, huyo Mandojo mwenyewe.
Oh yeah.
Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa akimfahamu vizuri sana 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 sana. Kaka Traveler, Msafiri, maana hapo mmekutana, huyo naye Traveler, wewe pia Msafiri. Pole sana kwa yote ambayo umekutana nayo kakaangu.
Asante sana, asante sana bro.
Nilikuwa nataka nikuulize kwa sababu unamfahamu vizuri Mandojo, alikuwa na utaratibu wa kwenda kufanya ibada kwenye hilo kanisa, amekuwa akienda hapo, ilikuwa ni mara yake ya kwanza kwenda hiyo siku ama umekuwa ni utaratibu wa kawaida kuhudhuria kwenye hilo kanisa?
Kwenye hilo kanisa kwa kweli sikuwahi kujua, kwa sababu mimi nasali dhehebu jingine na yeye dhehebu jingine, ila sikuwahi kujua kama ni anasali pale. Kwa sababu yako makanisa kama matatu ndani ya mtaa huo ambayo ni yote ni RC.
Sawa kakangu, shukran sana Msafiri, na mimi niendelee kukupa pole, lakini tunatamani kusikia pia na wanafamilia wanazungumza nini kuhusu hili. Kama ambavyo umesema, kuna story ambayo wao wanataka kutupa ama wanataka kuiambia jamii kuhusu ndugu yao, nao pia wana haki ya kusema na tutakwenda kuwasikiliza tujue wanasema nini. Lakini nikupa nafasi ya kuzungumza na serikali kwa maana ya wizara ambayo inajishughulisha na sanaa. Hawa ni walezi wetu na wamekuwa wakitupa sapoti wakati wote. Unadhani nini wanaweza wakafanya sasa hivi kulingana na mkasa wenyewe jinsi ulivyo? Wewe umepitia hatua kwa hatua, unaona wapi kuna gap, kama wakiweka mguu wao mkono wao inaweza haki ikapatikana ama lolote likafanyika.
Kwanza ambacho kitu naweza nikawasaidia, kwamba nitarudi tena kama watahitaji ushirikiano wa mimi kuwapeleka hata pale tena kanisani nitawapeleka. Yaani kwa hatua zote nitashiriki, kwa sababu aliyepotea ni rafiki yangu, rafiki yangu, rafiki yangu. Kwa hiyo hakuna kitu cha kuogopa. Yaani mimi hata mtu anitishe, hata aniambie nini, hata mtu aongee vipi, mimi nitatoa ushirikiano wa 100% ili haki itendeke. Ndugu yetu tushampoteza, lakini wao ambao wamefanya hilo matukio waendelee kuwajibika. Na kitu kingine ambacho kinanisikitisha zaidi, hii Nzuguni sio tukio la kwanza. Kwa hiyo hata jana RCO nilimwambia kabisa, akasema yeye kweli Nzuguni matukio ya mtu kapigwa mara imekuwaje, sio tukio la kwanza. Kwa hiyo yani hii kwa Dojo mimi naomba kabisa iwe labda pengine ndo fundisho, iwe kwamba ndo mwisho na mwisho, ili hao watu wapewe adhabu ambayo inastahili kwa walichokifanya.
Sahihi usemalo. Na kwa kumaliza tu la mwisho, mlifanya jitihada gani mwanzoni, kwa sababu umekiri kwamba si tatizo jipya, ni imekuwa likimtokea mara kwa mara. Wewe kama rafiki na umesema mke wake ni shemeji, mnawasiliana vizuri, mlifanya jitihada zozote ama kuna lolote lilifanyika awali kuhakikisha ili tatizo halijirudii kwa Mandojo ama linatibiwa na kuisha?
Alikuwa akipata matibabu, nadhani hata baada ya mimi, yani ukweli mwingine wote, hata baada ya mimi mkipata nafasi ya kumhoji mke wake atawaelezea kama anavyoelezea mimi. Kwa hiyo alikuwa akitumia dawa, lakini sasa yule ni binadamu na anatembea, sawa. Kwa hiyo saa nyingine anaweza akajiiba yeye akaenda sehemu Ikawa hivyo. Lakini hii ugomvi wao kusuluhisha kwamba bana usitumie hiki hapa kwa sababu kinakuletea madhara, nimeshiriki sana, hata familia inajua. Familia inajua, yani watu ambao wa karibu hao wote, wengi wote wanajua. Ila tu ndo wanataka kuficha hivyo ionekane kwamba labda kapigwa tu katoka, si kufanyaje? Hapana. Kwa sababu mkitaka kujua hivyo, na ndio maana nikasema Dojo kwa akili yake paka hata polisi kaenda kujitambulisha kama yeye ni Rashidi. Sio kawaida. Hata mkimuuliza la sio mkatoka hapa mkaenda kumhoji, unaona? Hata kwenye hizo clip hiyo ambayo iko kwa la sio pia maelezo anayotoa sio yule Dojo ambaye unamfahamu. Kwa hiyo hakuwa sawa. Sasa tusilazimishe kwamba bana huyu mtu alikuwa hivi tukaanza kuficha vitu, hapana.
Haya, mimi binafsi namfahamu kwa maana alikuwa ni mfanyabiashara mzuri tu. Tumekutana mara kadhaa Kariakoo, anauza viatu nini, ni mtu ambaye anajishughulisha. Wakati mwingine tukamuona amepata changamoto ya nyumba yake kubomolewa, kitu kama hicho, na alikuwa akilalamika. Sasa ghafla nikasikia Mandojo Dodoma kifo. Kajiuliza Dodoma imekuwaje? Mbona makazi yake alikuwa Dar es Salaam na alikuwa anaishi huku na afanya shughuli zake. Ilikuwaje Mandojo akaenda Dodoma?
Mandojo mke wake anaishi huku. Mke wake ni anafundisha, kuna chuo kinaitwa Maendeleo ya Jamii Trust, kipo hapo hapo. Yaani kutoka nyumba yake anapokaa na chuoni ni hatua kama tatu. Yaani nyumba kutoka fence ya chuo nyumba inayofuata ndo anakaa hapo. Kwa hiyo mke wake alikuwa yuko huku anaishi huku.
Kwa hiyo kitaalam ni kama alimfuata mkewe na maisha yakaendelea.
Amekuwa akija na kutoka, akija na kutoka. Kama hapa tuliwasiliana, alikuja toka tarehe 1, kwa tunawasiliana naye.
Okay. Bas Traveler unaweza ukaendelea kakaangu. Mimi na Lesa tumejitosheleza kwa Msafiri.
Da, aise, ni kweli ni boksi la leo linafunguliwa kwa huzuni sana Dula na Lasa. Boksi la leo lilitakiwa liwe na story fulani nzuri sana kuhusiana na weekend, lakini boksi la leo lina story fulani ambayo ni sad story, ni story ambayo kila Mtanzania naamini na anatamani kuweza kuisikiliza, na ndio maana sisi kama The Throne tumeamua kuweza kusafiri kutoka Dar es Salaam mpaka hapa Dodoma ili kuweza kuhakikisha basi tunampatia Mtanzania haki ya taarifa sahihi kwa utulivu zaidi, tena kwa mpigo zaidi, na naamini ni time nzuri saizi ya mshiko kwa mpigo zaidi, sio?
Hakika uko sahihi. Sasa sisi tukuache kidogo wakati unafanya utaratibu kusogea pale nyumbani kwenye msiba ili tupate taarifa nyingine za familia na nini na kujua ratiba nini kinaendelea
Basi mi nadhani muda huu tuachane na Msafiri, halafu tujongee taratibu pale ulipo msiba, walau tukapige story, tukazungumze na wanafamilia, lakini pia kama tukifanikiwa kuweza kumpata mke wake, tukifanikiwa pia kuwapata baadhi ya wasanii, kwa sababu nimeona wasanii wengine pia na wao wameshiriki kwenye msiba huu.
na kuwapa pole vile vile.
Nimemuona Mansuli, lakini pia nimemuona Gifted Son, nimeona pia watu wengine kutoka Dar es Salaam wamesafiri kuweza kuja hapa Dodoma. So ingekuwa vizuri tutalink baadaye pia kuweza kuzungumza nao, tuone nao ni namna gani pia wameweza kujumuika na wao na wanalipi kuhusiana na hili.
Shukran sana Traveler.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.